Man City, Man City bana, Man City. Man City bana, Man City. Man City. Kama Man City mlijua mwezi fuata hii kikombe, mngetuachia si Manchester tufuata hii kikombe. Man City tuwezi wategemea nyi Man City. Man City mandugu yetu tumewa hii kikombe mlikuwa mshikilie. Ai. Kombe imeenda Arsenal hivyo rahisi. Man City. Hata kusupport Man City ni shida. Hii ni vitu gani wanafanya, wanatoka draw aje? Kwa Man City wananibo. Watu mafans wa Man City ni maumbwa sana. Tafadhali wa Arsenal.
Amkeni bwana, kikombe imeenda bwana. Amkeni bwana, kikombe imeenda bwana. Tuliwaelezea vizuri bwana. Sisi kama Arsenal Mbwakala, lazima leo tutakuwa na successful head watch. Lazima head watch. Ingebamba ni kijana Mavropanos, kijana Arsenal Timbwakala. Mavropanos anapea tu Arsenal kikombe bwana, mimi sioni. Mimi sioni tishio. Hiyo Man City, hiyo Man City ni mbaya, wanapigaje draw ya 1-1? Wanapigaje draw ya 1-1? Ati bado watu wanadhani ati maybe kikombe ilienda kitambo bwana, masaa tu. Ni time tu tupatiwe kikombe. Tuliwaambia hii Man City raundi hawatuwezi. Kikombe imeenda, mkeni bwana. Ni Mavropanos ameweka bao, mkeni bwana.
Hakuna timu ya ujinga hii season kama Manchester City. Hakuna timu ya ujinga hii season kama Manchester City. Na niliwaambia hii ujinga yote ni juu mafans wao Kenya ni watatu. Ndio maana hata unaona tunawashika mkono lakini wapi? Mtoto mjinga ule Man City. Anyway, nataka kuambia hivi, Man City ashaamua amepea Arsenal kikombe. Sasa hii tuache wivu, sasa hii tushakubali hii season Arsenal atabeba. Hii season mazi Arsenal atajuu sasa ama mimi ning'ang'ane? Ama mimi ning'ang'ane ni muovertake juu sasa naona ndugu yangu Man City mtoto mjinga ameshindwa. Hey! Sawa tu.
Oza guys, ni vile ni usiku sana, tukutana asubuhi, lakini niliwaonya timu yoyote inaenda relegation. Nikarudia tena, timu yoyote inaenda relegation. Nikawaambia Manchester City ndiye ako na fixture ngumu kushinda Arsenal. Mkaona West Ham kidogo, mkaona Nottingham Forest ni kupitia. Nikawaambia hapa timu yote iko kwa relegation zone. Hapo ndio naona inaweza ponyokea hapo. Lazima iokote point. Si West Ham nini, si West Ham imeokota point. Imeokota ama haijaokota? Iko City haijaokota. Mimi hata nashindwa. Na niliwaambia ikifika mwezi wa tatu katikati. Kwanza niliwaambia ikifika tu tarehe 10 kuelekea katikati ya mwezi wa tatu, kila mtu atadmit Arsenal inachukua kikombe. Hii na mimi nikamwambia nimeachana mambo na Premier League, kusema tujui nani anabeba nani abebi, nikamwambia nimeachana nayo kabisa. Mkakosa kusikiza. So kesho ni kuduet tu video. Na niliwaambia timu yote kwa relegation zone. Ubaya hamtaki kunisikia. So mimi sishangai saa hii ati watu wakianza kuona ati Arsenal inachukua kikombe. Sishangai. Juu niliona kitambo. Niliona kitambo. Nikawaambia mkanitusi, sasa kuleni matusi yenu.
Mwenye tumeweka matumaini yetu yote kwake pia ndio huyu anakaziwa. West Ham anamkazia. West Ham hataki kutambua ati City wako kwa title race. Hataki kutambua. So day in day out mambo inaendelea kukua tu magumu. Kuna place itafika nitasema tu mpe tu Arsenal league because hizi sasa hizi unajua kama kitu Mungu amekupangia amekupangia. Hata maadui wakuwe wengi kaje. Haiwezekani. So ndio amekaziwa, ona? Naona vile amekaziwa. Au amekaziwa tena sana. Sasa sidhani kama hata wanashinda hii game. Wakishinda well and good, wasiposhinda okay. Because mambo si rahisi. At this point sijui Pep Guardiola anafikiria nini. There are some games that you should be just winning whether like it or not. Hii season naonea Arsenal 18. Naonea Arsenal. Nimeanza kuamini. Yeah.
Kwa majina anaitwa Konstantinos Mavropanos. Alikuwa mchezaji wa Arsenal, lakini tuliona huyu ni papatu papatu, huyu sio footballer. Kumbe game moja tu ndio alikuwa amenikwa career yake. Tulikuwa tunajua ile game ya Konstantinos Mavropanos yake ya career the best one ni ya Man City. Tunataka kusema hivi, Konstantinos Mavropanos, enda toa hata team. Sisi mafans wa Arsenal tutakurushia kitu.
Sisi mafans wa Arsenal tutakupatia shukran. Na kama wewe ni fan wa Arsenal, si hapo kwa comment section uandikie tu Mavropanos thank you. Hata kama utamwekea kitu akifungua, muandikie tu thank you. Ametupatia furaha. Yaani hata kama tumewina tungelala hivyo. Hata ile Chelsea kuchapo hiyo hatukuwa na haja nao, lakini 1-1 hii draw tulisema hawa ndio our real friends, our real best our real brothers kutoka pale London. Tulisema kama huwezi chapa Man City, si hata unamchukua hiyo 1-1 bana wewe.
Halo. Pep jo, Pep na tuenjoy. Hizi nini zinaendelea mzee? Tunaachia Arsenal League. Arsenal na baba rais hivi.
Prezo, ambia watu kweli. Sasa najua umerudi officially Arsenal. Arsenal ndio timu ya Prezo. Angalia video zake zote. Anasemanga heri Man U ipigwe, heri Chelsea ipigwe, Arsenal ishinde. Lakini nashangaa Arsenal imeshinda, Man City wamelose. Analia, analia nini Pep Guardiola? Kama rudi Arsenal bro, rudi, come back home. We love you bro. Tunakupenda. Arudi home ama asirudi?
Arudi.
Bas, arudi home.
Pep Guardiola alituambia hivi, tukipoteza points leo ama point yoyote leo, title race is gone. Na ni kweli kama vile mmeona tumedraw against West Ham, na hivyo ndio ligi inaendaga watu wangu. Hivyo ndio ligi inaenda, wacha tu focus next season tuone vile kutakuwa. But jamani, kama tunacheza hivi hivi ndio tunangoja tupige remontada na Real Madrid, lakini hivi tunacheza na ngoja tupige remontada na Real Madrid. Kama hii ni West Ham, sembuse Real Madrid. Manze tuko na jokes. Tuko na jokes vibaya tena sana. Lakini ni kama this season pia haitutaki. This season ni kama pia haitutaki. Wacha tu focus on next season. Pep alituambia tukidraw point ligi imeenda, alafu ligi ikienda sasa we focus on next season. Next season tunajipanga vizuri sana.
Furaha yote sisi watu wa Arsenal tunagawia nani? Hii furaha yote tunagawia nani? West Ham, hata sisi hiyo draw tunachukua tu. Hata draw tunachukua tu. West Ham, thank you so much. Man City hakuna kikombe wanabeba. Man City hakuna kikombe wanabeba. Kikombe ni Arsenal. Tupewe tujiwekee mapema. Tupewe tujiwekee mapema.
Sasa angalia, sasa sisi ni hiyo Man U ama Chelsea, focus na timu yako manze. Juu nirekodi hii video nikasema hii itatoka draw. Hebu sikiza hii video. Manchester City versus West Ham. We, kama kuna game ngumu ndio hii. Kama kuna game ngumu ya Man City inaweza draw ama ipigwe ndio hii hapa. Siwadanganyi. Kama kuna game ngumu yenye Man City inaweza pigwa ama idraw ndio hii. Na Man City unajua hizi timu ziko huko nyuma ya Premier League table huko. Nottingham Forest imelemea Man City juzi, karibu wakadraw na karibu wapigwe. Hii ni West Ham. Na West Ham mnajua, West Ham imekuwa ikisumbua hizi timu zenye ziko top sana. Man U draw nayo. West Ham imekuwa ikisumbua timu zenye ziko top. Ndio nataka kuniambia sasa hii itapiga hii. Mtaka kuniambia Man City itapiga West Ham? Man City itapiga West Ham. Kumbuka West Ham ililemea Chelsea sana. Chelsea wakatoka tu nyuma kibahati bahati wakascore. Ndio niambie hii Man City itapiga West Ham? Ni kubaya leo. Leo nayo sitaki niwadanganye Man City. Leo mnaweza
Man City wametuangusha vibaya sana. Yaani Man City tunakutegemea lakini we ni nani? Umeamua tuishiwe tu na power. Yaani umeamua tu Wajackoyah bebe hii ligi. Mi hata nimechoka kukaza. Nimechoka kukaza na kutegemea watu. Yaani kama unategemea Man City hivi na iwin. West Ham wanaenda draw. Si ni kama kuachilia ligi. Tutakaje bila power jameni? Arsenal wakibeba hii ligi tutapumua kweli? Arsenal wakibeba hii ligi tutapumua kweli? Bila power jameni. Man City umetuangusha. Hivi tu hivi tu Arsenal imechukua ligi. Pole pole tu hivi Arsenal imechukua ligi pole pole tu hivi. Kimchezo mchezo. Tutaweka wapi vichwa? Yaani Man City you had only one job to do, kuwin. Tuone kama tutakimbiza Arsenal. Hey. Sasa pale imefika maybe tungoje miracle happen. Juu ni mbaya. Ni uchungu. Ni uchungu kuona Arsenal ikibeba ligi. Man City imetuangusha. Anyway, sasa hatuna power. We are powerless. Tutafanya nini? Waiting for a miracle to happen.
This man.
Wagona anaongea na nani kwa simu? Wagona unaongea na nani kwa simu?
Kidogo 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 kidogo. Bwana, sinaongea na Pep Guardiola. Kwani nyinyi mliona Pep Guardiola? Pep Guardiola bwana, game yote 90 amekuwa tu karununu. Amekuwa tu karununu. Sijui kaambia nani watu wa Arsenal nini.
Sijui kwa anaeleza nini. Anyway, nani alikuwa? Haaland alikuwa.
Haaland alikuwa.
Na Marmoush.
Alikuwa.
Na Doku.
Alikuwa.
Na Foden.
Alicheza.
Acha nipigia Pep kidogo tena. Anaweza kuwa amekata. Hello Pep Guardiola. Sasa uone una jam, usijam, usijam. Sisi tukwambie ukweli bwana kwa mafans. Sasa simu zimekuwa mingi na uliwa. Na uliwa naanza kuitwa champion, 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 champion. Tulikwambia hauwezani na hii. Hauwezani na hii na raundi tulisema mbuzi hakuna mbuzi kuruka kamba. Ni mbaya. Hey Pep, usikate, usikate Pep, usikate.
Yaani mpira ya wazungu, yaani mpira ya timu yangu Manchester City. Mi natupa usingizi yangu 90 minutes nikiwatch 11 mens wananipe mental health issues, karibu nashikwa na depression. Natupa usingizi yangu karibu nishikwe na bipolar. Hey, ni maneno gani Man City? Mnaniaibisha all side, all side, mnaniaibisha. Mnataka aje? Tell me what you want. What is the issue? Shida iko wapi? Ama ni mshahara mlipwi vizuri jue vile mnacheza, vile hamtaki kufunga, shida ni gani? Yaani mimi natupa usingizi yangu. Man City, mniambie kama mmemaliza mwendo ama bado. Jue hii mambo gani? Hii mambo gani jamani? Na kesho acha nisikasirike nisipite na nyinyi.
Halo. Oya, Side kama Side. Sitaki stori za mpira.
Mahali imefika wachukue tu Premier League trophy wapatie Arsenal bana, because Manchester City team inataka kushinda kikombe ya EPL. Is that how you play against West Ham? Team ya relegation bana. What kind of a performance was that one, to be honest? Manchester City, where is the hunger? Where is the will? Tunaanza kulialia game after full time. Hapo ndipo unaona ati wachezaji they are feeling it, but on the pitch they are not even showing like they want to win that game. What kind of a performance was that, to be honest? Especially before we did the substitutions. What kind of a performance surely is this Manchester City we are playing? Na tunajiita tuko kwa title race gani, by the way? Which title are we talking about? Manchester City hivi ndivyo tutacheza surely? Wapatie basi ligi ya Arsenal. We are not even fighting for it. Where is the fighting spirit, Manchester City? Yenye tu kuoneshana mnataka kuwin game. Muna relax game kama hii, why? We are so comfortable. Why are we comfortable? Why the hell are we comfortable? Na as soon as we scored, they equalized from a corner. Sisi tumepata hata corners ngapi hapo? Hata moja, at least moja tuwezi funga. What kind of we are not in the title race. I'm not gonna lie to myself anymore. The team hivi ndivyo wanacheza, watu wanataka title. Msianze kukasirika after full time. Show it on the pitch. Show it that you want it. Venye tu mmecheza cheza leo, you don't want it. Hamtaki.
So, you want to tell me that West Ham United has held Manchester City into a draw? West Ham. Hey, hey, unfreaking believable. Unbelievable. Football no balance. Football is not a respect of any team. West Ham. Hey.
Yeah, I hope it's bad for everyone. I hope it's bad for everyone.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Woza. Arsenal player is always Arsenal fan. Sijui ni kwa nini. Sijui ni kwa nini. Arsenal player is always Arsenal fan. Huyu jamaa anaitwa Konstantinos Mavropanos. Huyu jamaa alikuwa anachezea Arsenal kutoka 2016, if I'm not wrong, mpaka 2020 ndio Arsenal wakamuuza. Lakini akabaki akiwa mwana Arsenal. Unaonanga kina Iwobi, eh? Akina Smith Rowe. Hao jamaa Arsenal ikishinda wanasherekea. Fulham wanasherekea. Eh? Na hao Arsenal hao walienda, waliuzwa, walienda. So huyu jamaa pia aliuzwangwa, aliuzwa 2020 akaondoka Arsenal akaenda. Lakini akasema nyinyi Arsenal hata kama mliniuza, kuna siku itafika. Kuna siku itafika nitawasaidia. Na siku ilikuwa jana. Jamaa aliona ati Man City. Na hao ndio wanakimbiza kikombe, kukimbiza Arsenal kikombe. Hao wanapiga break, na wapiga stopper. Huyu jamaa alikuwa player of the match. Player of the match, man of the match, Yeye ndio alifunga bao, yeye ndio tena ujue ni defender, yeye ndio alifyeka, hakuna mtu alikuwa anapita hapo. Hakuna. After amefunga hiyo bao, hakuna mtu alipita. Walijaribu lakini anakaba kushoto, anakaba kulia. Huyu jamaa, watu wa Arsenal mnafaa mtafute mpe zawadi. Huyu jamaa ndiye amefanya jana hiyo draw ikatokelezea. Jere alifunga tena, yeye ndiye alikaza pale kwa safu ya ulinzi. Mavropanos. Hey, huyu jamaa ni moto. Huyu jamaa ni mwecheche. Na kwangi hivyo ni vile aliona tu Man City akakumbuka mimi ni mwana Arsenal. Na hao wamekuja before kukutana na City na nani, mimi nawazuia. Hii kikombe hawachukui, Arsenal inachukua. Nilicheza hapo sikuwahi chukua na sasa nataka kuona wakichukua. Ni mbaya, ni mbaya
Sasa pale imefika saa hii itabidi tuzoee, tu adapt, tuko Arsenal kuwa washindi tu. Itabidi sasa tuweke tu akili yetu Arsenal wameshinda ligi, tu expect watupigie tu kelele, wapige kelele, waongee venye watataka kuongea. Juu sasa kama una expect Manchester City sasa hii tukushikia Arsenal manze, haiwezi. Sasa hii ni mbaya, yani tuna draw mpaka na West Ham. Tuna draw mpaka na West Ham. Yani position tumedominate everything. Lakini sasa kama position tuna possess ball na tupei mabao ni za nini? Hiyo position ni ya nini saa hii? Yaani wewe niambie tuko na corners more than sijui ni 10 ama ni ngapi, lakini hakuna even a single corner tumeconvert hata moja. Man City manze, ai. We, as much as venye inaniuma pia mimi, itabidi sana nianze tu kuadapt na mapema tu. Arsenal kwa shashinda hii kitu juu we Man City hawako serious. Hata kama tuko na one game on hand. Hati one game on hand tushinde na tushinde Arsenal na Arsenal washinde game zao zote. Si ligi imeenda. Hey. Manze inauma, inauma yani ukifikiria ukikaa hivi imagine ati Arsenal wanashinda EPL after 20 sijui ngapi years. Hey, hapana manze. Hey. Tutazoea tu, itabidi tuzoee tu. Itabidi sahi tuzoee.
Sana, hata siwezi kusema mengi. West Ham, thank you very important. Thank you very mimi furaha itaniua. Furaha itaniua. Sijamalizana na furaha ya Arsenal. Ndio hii West Ham washanipea draw. Hata draw nachukua tu. Sauti yangu imepotea juu ya furaha. West Ham, thank you so much. Thank you very important. Kikombe ni Arsenal. Mupe tupewe tujiekee.
Mtaki ligi mtuambie mapema. Mseme mtaki like mbona tuko hapa tunawapigania? Pep, mbona uanzishe Cherki kwa bench? Mbona uanzishe Doku kwa bench? Unajua vizuri Haaland hachezi ball vile unafaa. Una preserve nini? Champions League tumeshapigwa tatu. Unataka kuniambia tutaenda Etihad tupige ah? Sisi wajinga mazee. Surely you had one job to win all your matches. No umedraw zote. Saona again.
Wale watu wa Hate Watch tunajua hamjatoka bure. Wale watu wa Hate Watch hamjatoka bure. Mmekazia mpaka Man City. Mmekazia mpaka Man City wakatupea draw na tumechukua na mikono mbili. Tunajua ni kijana wetu Konstantinos Mavropanos. Alikuwa kijana wetu pale Arsenal. Tunataka kusema hivi. West Ham ile pesa mlitoa muende mrudishiwe hata kama ni milioni 5. Mrudishiwe kitu kwa ile pesa ambayo mlitoa kuchukua hiyo Konstantinos Mavropanos. Tuliwaambia kona ni zenu. Formation ni yenu, sijui nini, beautiful football ni zenyu, lakini sisi tukipata kona tunafunga. Hiyo moja kudingli, hiyo tosha. Hiyo moja ni tosha kuangusha Man City. Tulisema hii kikombe ni Arsenal. Na ukiona mtu mwingine anaitaka, hiyo ni punda bwana. Wewe.
Our dua is accepted. Our dua is accepted. Haters, haters, mwanze kujificha, mwanze kujificha. 9 point clear, 9 point clear. Bana si rahisi, bana si rahisi, si rahisi. Hii imeenda, hii imeenda, my friend, hii imeenda. Ui. Hata mtajificha wapi? Mniambie kwenye mnajificha ni wapi? Sasa mtajificha wapi? Arsenal ikishinda, Arsenal ikikuwa the champions of EPL, mimi ninawaambiaje, before 3 games tutakuwa tunaitwa champions, tutakuwa tunaandikiwa C. C ni 9 point ahead of Manchester City. Haters, mtajificha wapi? Hey, ni mbaya, ni bulanda.
Baby calm down.
Baby calm down.
Baby calm down، توقف يا حبيبي. Baby calm down، نيجيريا في ال final. كوا كوا أغنية شاكيرا. سامينا مينا.
Wakaniacha nikiwa paralyzed. Eh? Ini Man City najua. Hey, kama unataka kuwekelea tu Man City kichwa, Just make sure no unaenda kuwafungia. Juu how comes Man City ina draw na West Ham? Wanakalio na West Ham. Yaani mnaweka machampe wote wacheze, lakini wapi? Mabao zimekataa. Machances ndio hizo zinatupwa. Hii Man City kando hii ndo Man City nategemea nicheze second leg na Real Madrid na ndio ina draw. Hakuna place tunaenda, hii tushatolewa UCL. Hakuna like ndio hiyo nagoja nicheze na Liverpool. Nagoja nicheze na Arsenal next Sunday. Ai, mwendo nishaumaliza mimi. Mi hata sitaki vikombe. Acha nitoe Man City wangu. Tuanze next season, tuanze next season juu we imekaa mbaya, imewakalia mbaya Pep Guardiola. Hey.
Kikombe imeenda. Kikombe imeenda. Premier League ishaenda, ndio hiyo. Ishaenda. Pep naye tena na draw. Arsenal, hapa mmekula vizuri. Hapa kama nyinyi ndio mmekaza hii ikaenda hivyo, ai nyinyi ni wakali basi kwa kukaza. Ishaenda hiyo. Kufikia hapo Arsenal wako mbele na imagine wako na game bado, wako na game in hand, hawajacheza. Hiyo imeenda. Hapo hakuna kitu, imeenda hiyo tayari. Pep Guardiola kwisha wewe, kwisha wewe.
Sisi kama Manchester City hadi wachezaji tupewe midterm, tupewe midterm tu tuende midterm. We are tired of this nonsense. What this? What are this? Tupewe midterm, eh? Tuchezange once in a while. Juu mpira ni kama imetushinda. Sasa hakuna kitu tunapigania na mwenye alienda akaroga Haaland huko Ukambani, eh? Mumuchukue basi. Mumuchukue kama mnataka tu Haaland. Juu guys, so, si tunataka kwenda midterm. Tunataka kwenda midterm. Sisi watoto wa Pep Guardiola, ai, tupewa midterm pia sisi. Imekaa mbaya. Kama tuwezi chapa West Ham, ai, tupewa midterm. Tuna waste energy, tupewa midterm. Pep Guardiola, tunataka midterm.
Tutaweka kichwa wapi Arsenal na win kila siku jameni? Tutaweka kichwa wapi jameni? Ai, mimi siendi home. Sasa ni kama wanaenda ligi jameni.
Masagara, twende home Masagara.
Hatuwezi enda home.
Masagara, twende home Masagara.
Siendi home sasa.
Umekaza ya kutosha, twende home.
Kwani wewe pia mbona umefunga hapa?
Ah, mimi nimezoea.
Kwani umepigwa?
Mimi nimezoea. Sijapigwa, nimezoea hii maneno. Twende home.
Sisi kama siendi home mimi.
Ah, twende home. Umekaza ya kutosha, twende home, twende home.
Nitaenda home aje? Everton ameniangusha dakika ya mwisho.
Twende home. Wameshabeba, twende home bwana.
Ili wanabeba kweli?
Wanabeba eh, twende home.
Siwezi ibiwa.
Masagara, Masagara, mbona maliza game?
Game gani?
Game ya Aston Villa bwana.
Game iliisha kitambo.
Saa ngapi tena?
Game iliisha wakati uliona Sasco ameingia.
Hey.
Game ikaisha hivyo. Tuliambia watu sasa hii kitabu ya Carrick iko na Mwakenya yote.
Hey.
Iko na Mwakenya yote. Wewe ndio useme unataka kupigwa hapo. Sasa hii Manchester United tuliwaambia watu 10 wanatulemea. Sisi tunao watu 11 11 11 11 11. Arsenal walikuwa 11, Man City walikuwa 11, Everton walikuwa 11, Aston Villa walikuwa 11. Nataka niumie. Sai Carrick, Sai Carrick kupigwa, kupigwa. Tumemalizana.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't test. Go inna the light, light, nice like the road. Go inna the light, light, nice like the road. Go inna the light, light, nice like the road. Go inna the light, light, nice like the road. Go inna the light, light, nice like the road. Set up on your